Gen Men. Let's go! Do it for the many.
KTLA ambao wanatoa analysis ya majina ya mastaa mbalimbali hasa upande wa michezo kutumiwa na wazazi ambao wanaamua kuwapatia majina hao watoto wao, yani kuwarithisha majina ya mastaa hasa upande wa michezo kwa watoto ambao wanakuwa mazaa. Wamechea listi ya top 10 ya majina ya mastaa upande wa michezo ambayo yametumiwa zaidi kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2022, na hii ni list ya top 10 ambapo marehemu Kobe Bryant ameshika nafasi ya kwanza kwa jina lake la Kobe kurithishwa zaidi, yani wazazi kuamua kuwapatia watoto wao jina hilo. Nafasi ya 10 imeshikiliwa na Tiger Woods ambaye huyu ni mchezaji wa golf na akiwa ameshika nafasi hiyo ya 10 huku jina lake lilikuwa limetumiwa na wazazi kwa kuwapatia watoto wao jina hilo takriban 810. Nafasi ya 9 ni LeBron James, huyu ni basketballer na ameshika nafasi hiyo kwa watoto kupatiwa jina lake watoto takriban 1112. Nafasi ya 8 ni Marshawn Lynch, huyu ni mchezaji wa NFL National Football League nchini Marekani ambaye yeye ameshika nafasi hiyo kwa watoto kurithishwa jina lake ama kupatiwa jina lake kufikia idadi ya watoto 1719. Nafasi ya 7 ni Venus Williams, huyu ni mchezaji wa tennis, ameshika nafasi hiyo kwa watoto 1876 kupatiwa jina lake. Nafasi ya 6 imeenda kwa Floyd Mayweather, huyu ni mwanamasumbwi ambaye ameshika nafasi hiyo huku watoto ambao wamepatiwa jina lake ni 2144. Nafasi ya 5 imeenda kwa Carl Lloyd, huyu ni mwanasoka ambaye ameshika nafasi hiyo kwa watoto kupatiwa jina lake ama kurithishwa jina la mchezaji huyo 4102. Na nafasi ya 4 imeenda kwa Sidney Crosby, huyu ni mchezaji wa hockey ambaye ameshika nafasi hiyo kwa jina lake kutumiwa na watoto 4397. Nafasi ya 3 imeenda kwa Serena Williams, huyu ni mchezaji wa tennis ambaye ameshika nafasi hiyo kwa watoto kurithishwa ama kupatiwa jina lake 10620. Nafasi ya pili ni Dave Beckham ambaye ameshika nafasi hiyo huku watoto 12211 kupatiwa jina lake, na nafasi ya kwanza ni marehemu Kobe Bryant ambaye yeye ameshika historia ama ameweka rekodi kwa kushika nafasi hiyo ya kwanza huku jina lake la Kobe kutumika kwa watoto 17,071. Hii ni idadi kubwa zaidi ndani ya muda mfupi kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2022 kwa jina hilo kwa nchini Marekani pekee watoto kupatiwa. Na kama ambavyo unafahamu, Kobe Bryant ni miaka miwili sasa tayari imekwisha kupita tangu ayage dunia. Hii hapa ni SNS Manager.